Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji kutokea katika kampuni ya GSM, anasema hivi, nisikilize kwa umakini na mnukuu kile ambacho amezungumza. Anasema hivi: raha hizi zinatokana na jasho la vijana hawa, ama kweli ama hakika tuna kikosi imara chenye talanta na uchu wa mafanikio walioamua kupambania nembo ya klabu yetu pendwa. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Engineer Hersi Said. Lakini pia kwenye kile ambacho amekizungumza kuna mengi zaidi ambayo ameweza kuweza kuyazungumza na ahadi nzito ambayo imeweza kuweza kutolewa. Na unafahamu GSM kazi yao, yani GSM hakishindikani kitu au jambo halishindikani chini ya GSM au mbele ya GSM, wakiamua kuweza kufanya basi wanafanya kweli, na wanafahamu tupo kwenye dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo tutarajie kuweza kuona mambo mazuri yakifanyika ndani ya klabu ya soka ya Yanga kama ilivyo kawaida na kama ambavyo anafanya Engineer Hersi Said. Sasa nitakufahamisha kwa uzuri zaidi. Karibu sana, nikwambie assalamu alaikum, na hii ni Voice Kitaa TV, sehemu sahihi kabisa ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Na kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuifuatilia, basi nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe au kata tiketi yako kwa kusubscribe, na baada ya hapo utasafiri na mimi kwenye taarifa zote kila ambapo nitakuwa nazichapisha hapa, lakini kama kuna rafiki yako hana namna, mwambie kwamba akate tiketi pia hapa Voice Kitaa TV, na wote tutakuwa tukipeana taarifa au wote kwa pamoja, wewe pamoja na rafiki yako mtakuwa mkifahamu taarifa hizi. Tufuate kwenye Twitter na Instagram ya Voice Kitaa TV, au nifuate mimi hapa Real Boy Eva, andika REALBOYEVA, hiyo inasomeka Real Boy Eva, unaiunganisha tu na hapo utapatana na mimi na kuweza kupiga maswali mengine mengi, kubadilishana mawazo ya hapa na pale, kupeana michongo pia inaruhusiwa. Sasa nayo taarifa kutokea pale GSM, lakini pia taarifa kumhusu Engineer Hersi Said, yani miongoni mwa watu ambao Yanga wanamwamini zaidi kwa maana ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu hiyo, basi ni Engineer Hersi Said. Hata mimi binafsi namwamini kwa sababu vitu vyake vimekuwa vikitekelezeka kwa asilimia zote 100. Sio mtu wa kuzungumza zungumza jambo, ni mtu wa kutenda jambo zaidi, yani mtu wa kutenda zaidi kuliko kuzungumza. Sasa mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya kampuni hiyo ya GSM Engineer Hersi Said kwanza amewapongeza wachezaji na benchi la ufundi kwa pamoja, lakini pia viongozi wa Yanga kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kwa hivi sasa kuendelea kuweza kuipambania timu yao. Hersi amesema furaha wanayoipata wananchi inatokana na jasho la vijana wa Cedric Kaze na kile ambacho wanakifanya au kile ambacho wamekuwa wakikifanya kwenye michezo mbalimbali, na hiyo ikamsukuma Engineer Hersi Said kuweza kuandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii ambao aliandika hivi: Pongezi kwa wachezaji, benchi la ufundi chini ya kocha Cedric Kaze na viongozi kwa ujumla wake kwa kutupambania wananchi. Ndivyo ambavyo anaandika Engineer Hersi Said. Raha hizi zinatokana na jasho la vijana hawa, ama hakika tuna kikosi imara chenye talanta na uchu wa mafanikio walioamua kuweza kupambania nembo ya klabu yetu pendwa. Akaendelea kuandika Engineer Hersi Said na kusema kwamba wananchi tumekuwa tukiitamani sana mafanikio, tumuombe Mola atuongoze kwenye safari hii ya mafanikio na tuifike salama salmini. Kikubwa kama wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga tujitoe kuiunga mkono timu yetu na wadhamini walio nyuma ya ujenzi wa timu yetu. Nasikia hilo neno wadhamini ambao wako nyuma ya ujenzi wa timu ya Yanga, kwa sababu ni wao GSM na Engineer Hersi Said tunafahamu Ndiye mkurugenzi wa uwekezaji pale katika kampuni ya GSM. Kwa hiyo ni mtu mzito sana. Anasema aidha kuelekea ujenzi wa kikosi imara. Haya, hapa ndo patamu. Aidha kuelekea ujenzi wa kikosi imara chenye uwezo wa kutupa matokeo chanya hujengwa kwa umakini wakati wa usajili, lakini pia hujengwa kwa umakini wakati wa usajili, lakini pia uongozi mzuri wa benchi na miundombinu bora. Engineer Hersi Said huyo bado ameendelea kuandika na kusema pia yote haya kwa pamoja huleta muunganiko wa kikosi imara, bila kusahau muda wa muunganiko huo. Naweza kusema ni faraja kubwa kuanza kujenga kikosi imara na wakati huo huo kupata matokeo mazuri. Akamalizia kusema kwamba tusisahau wananchi tuna jambo letu. Ndivyo ambavyo amemalizia Engineer Hersi Said hapo kwenye wananchi kuwa na jambo lao. Na nimekuambia kwamba Hersi Said ni mtu ambaye ni mtendaji zaidi kuliko kuzungumza. Imekuwa ikifanyika hivyo na tumeona tu mara nyingi yale ambayo anayafanya ama yamefanyika mengi sana na kwa vitendo, sio kwa kuzungumza. Kwa hiyo kauli ya kusema kwamba wananchi tuna jambo letu, maanake inaashiria kwamba kuna kitu kizuri ambacho kina kuja, na mashabiki wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga niwaambie kwamba wakae tayari kuweza kuona hilo jambo ambalo litaweza kufanywa na GSM au kuweza kufanywa na Yanga wakishirikiana na GSM. Na unafahamu dirisha liko wazi, kwa hiyo kuna chochote kinaweza kuweza kufanyika au kuna chochote kinaweza kuweza kutokea wakati wowote kuanzia hivi sasa. Engineer ameshasema, mimi ni nani labda nipinge, na mimi namuunga mkono Engineer Hersi Said. Tusubirie kuona hilo jambo la wananchi lini hajasema, ila jambo lazima litatokea au jambo litafanyika. Tusubirie tuweze kuona jinsi ambavyo itakuwa. Big up sana kwa Abdul Miraj anasema happy kazi kazi kama anasema haya, sijamuelewa kidogo Abdul Miraji, ila asante na big up sana kwako. Lakini pia big up kwa Hekima Omar anasema Kagere hawezi kupata nafasi Yanga. Haya, ndivyo ambavyo ameandika. Mwingine anasema kwamba haya, big up sana kwa mtu anafahamika kama Mula Official. Mula Official, asante kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV na nikutakie maisha mema. Lakini pia big up sana kwa Isa Kilasa. Pia nikutakie maisha mema. Na big up nyingine pia nitoe kwenda kwa Zaruna Mwanajimba, balozi na mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, anasema yani nikisikia usajili Yanga kichwa kinakuwa kikubwa kweli kwa furaha. Ndivyo ambavyo ameandika. Na Zaruna Mwanajimba, umesikia hapo engineer anasema kwamba wananchi mna jambo lenu.
Wape salamu.